Na tunaanza na gazeti Mwananchi. Habari kubwa inasomeka kasi ya mawaziri wa John Pombe Magufuli yatia shaka, wasomi wasema baadhi yao wanatumia nguvu kubwa pasipo sababu na wana nidhamu ya uoga. Ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ya paraganyika ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 4. Waliokaidi amri ya Magufuli wasakwa ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa pili wataja mambo manne kuongeza kodi. Ni wakati mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikivunja rekodi kwa kukusanya kiasi kikubwa cha mapato mwezi huu ikilinganishwa na mingine iliyopita. Wachumi nchini wametaja mambo manne yanayotakiwa kufanywa na serikali ili kukusanya mapato mengi zaidi. Nikielekea ukurasa wa 4, serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ya paraganyika. Wakati mazungumzo ya kutatua mgogoro wa kisiasa Zanzibar yakiendelea, utendaji wa serikali ya Umoja wa Kitaifa unaonekana kuparaganyika baada ya mawaziri wa CUF kususia kazi wakidai serikali hiyo imeshamaliza muda wake. Ukurasa wa 5, IMTU yapewa siku 14 kuhama majengo ya NDC. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Teknolojia na Tiba IMTU kimeingia katika sakata jipya la kuamriwa kuhama ndani ya siku 14 kutokana na kushindwa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Amri hiyo imekuja baada ya mpangishaji wa IMTU ambaye ni shirika la maendeleo la taifa NDC kupeleka notisi kupitia kwa kampuni ya mnada ya Four Stars ya kuondoka katika ploti namba 2348 iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 kuna habari inasomeka kasi ya Dr. Magufuli yatisha viongozi wa chama. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM mkoa wa Mwanza Mapinduzi Mabula amejiuzulu wadhifa wake kwa madai kuwa anafuata waraka wa utumishi wa umma uliotolewa mwaka 2000. Hili ni gazeti Mwananchi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ufisadi bilioni 5.7 wazuiwa, zilikuwa ni malipo kwa wakandarasi watano wa Kinondoni, rungu kuwashukia dead bosi manunuzi, mhandisi barabara, Makonda atoa siku 5 ofisi ya mkoa ichunguze malipo hayo. Ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 2. Bomoa bomoa ya tikisa Dar es Salaam, nyumba 100 za vunjwa awamu ya kwanza, ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 2. Na hapa habari picha inasomeka tingatinga likibomoa nyumba zilizojengwa katika bonde la Mkwajuni Kinondoni linalopakana na Magomeni manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam jana. Nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa 2, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda ameamuru kusitishwa mara moja malipo yanayofanywa kwa makandarasi waliojenga barabara 5 za ndani ya wilaya hiyo. Amefanya hivyo kwa maelezo kuwa watendaji wa manispaa hiyo wameshirikiana na makandarasi hao kuibia serikali shilingi bilioni 5.7. Fedha hizo ni ongezeko ambalo makandarasi hao wanatakiwa kulipwa baada ya kujenga barabara hizo ambazo thamani halisi ya ujenzi huo ni shilingi bilioni 5. Ukurasa wa 3, Chadema CCM wachapana kwenye uteuzi wa meya. Zogo kubwa liliibuka katika kikao cha kuwachagua meya na naibu meya wa manispaa ya Dodoma jana. Zogo hilo lilisababisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzichapa kavu kavu. Lakini pia habari nyingine hapa inasomeka amchoma mtoto sehemu za siri kwa kuiba nyama. Mwanamke mkazi wa wilaya ya Bunda Mara anashikiliwa na polisi kwa tuhuma ya kumchoma moto sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo sehemu ya siri mtoto wa kaka yake, akimtuhumu kuiba nyama chunguni. Ni habari ambayo bado ukatili unaendelea hapa nchini kwetu. Ukurasa wa 4, waziri ataka ushirikiano serikalini, lakini wawekezaji wa nje wabanwe watoe mafunzo ya teknolojia na makandarasi wanawake watakiwa kujiendeleza kiuchumi. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, CAG akiuka agizo la Rais Magufuli, adaiwa kutumia shilingi milioni 15 kwa siku 3. Habari inaandikwa ukurasa wa 4. Mwendo wa maagizo, naomba nikusomee. Lukuvi atoa siku 7 TIC ikague maeneo waliopewa wawekezaji kama yameendelezwa.
Kigwangalla siku 7 ametoa, takataka za Disemba 9 zote ziwe zimesombwa. Mwigulu yeye ametoa siku 5, mnunuzi wa korosho awe amewalipa wakulima shilingi bilioni 3.4. Kitwanga siku 2, ataka polisi wampe orodha ya wauzaji wa dawa za kulevya. Jafo atoa siku 26, mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato uanze kutumika nchi nzima. Mhagama atoa siku 7, waajiri watoe mikataba ya ajira kwa wafanyakazi wao na kuwasilisha michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati. Muhongo atoa siku 30, walioomba umeme wote waunganishiwe. Na Mbarawa atoa miezi 6, wanaotumia maji ya Dawasco watoke 148,000 na kufikia milioni 1. Kwa undani zaidi habari inaandikwa ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili nipo ngangari ni kauli ya Spika Ndugai. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema afya yake ni njema na anaendelea na majukumu yake ya kila siku kama kawaida. Amesema hivi sasa yuko India alikokwenda kufanya uchunguzi wa afya yake katika hospitali ya Apollo na kwamba madaktari wake bado wanaendelea kumfanyia uchunguzi wa macho. Jaji Bomani ataka jopo kuijadili Zanzibar. Jaji mstaafu Mark Bomani amesema ili kumaliza dosari zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu kisiwani Zanzibar, njia pekee ni kuunda jopo litakaloweza kumaliza mgogoro uliopo. Nikielekea ukurasa wa 4, habari ya CAG. Ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Juma Assad amekiuka agizo la Rais Dr. John Magufuli baada ya kusafiri nje ya nchi bila kibali cha Ikulu. Vyanzo vya habari kutoka ofisini kwake vimedai kuwa CAG aliondoka nchini Jumamosi Disemba 12 mwaka huu kwenda jijini Nairobi, Kenya na kurejea Jumanne wiki hii. Bomoa bomoa daa ya acha vilio vilio na simanzi jana vilitawala katika bonde la mto Msimbazi baada ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kubomoa nyumba zilizojengwa mabondeni. Katika ukurasa wa 7, sita wakamatwa kwa kuharibu mazingira. Kwa undani zaidi utasoma katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Makonda haibua ufisadi bilioni 5.7 ni habari ambayo tayari nimekusomea. Wachina wa pembe za faru jela miaka 20. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi mkoani Mbeya imewahukumu kifungo cha miaka 20 gerezani watalii wanne raia wa China waliokamatwa na nyara za serikali Novemba mwaka huu.